Shabiki wa Simba, hii unaizungumziaje?
Ni mafanikio makubwa ambayo Simba wanastahili pongezi kwa sababu si rahisi kwa nchi kama Tanzania yenye ushindani mkubwa wa soka timu moja kutoa ubingwa mara nne mfululizo. Kwa hiyo ni Simba wanastahili sifa na wanastahili pongezi kwa jinsi ambavyo wamefanya. Kwa kweli ni jambo la kufurahi, na nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji, bodi ya Simba na wanachama wote wa Simba Sports Club pamoja na mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji na mwenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama Bwana Mangungu kwa kazi nzuri kuhakikisha kwamba Simba inatoa ubingwa.
Naam. Na wewe ni mwanachama wa muda mrefu sana wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Tofauti ya Simba hii na ukiangalia Simba ile ya miaka 90 ambayo ilikuwa ikitisha kwelikweli, ni ipi?
Tofauti ninayoona ni kwamba wachezaji wa sasa hivi wana commitment, pamoja na kwamba wanalipwa vizuri, commitment wanayo, wanakwenda wakitoka nyumbani wanajua tunaenda kazini. Wachezaji wakati ule wakina Edward Chumila marehemu, wakina Malota Soma, wakina Hamis Tobias Jaja, wakina Zamani, walikuwa wanacheza kwa utashi wa kupenda zaidi ile nafasi yao. Sasa hii ndio tofauti kubwa ambayo naiona. Kwa hiyo mazingira ya sasa hivi ya klabu ya Simba yangekuwa ndio mazingira ya wakati ule tunawashuhudia wachezaji hao ambao nimewataja kwa uchache, kina Idi Fazil, kina Mohamed Mwameja, kwa kweli tungefika mbali zaidi, lakini ni kila kitu kina muda wake.
Naam. Yanga ndio kama wameamka, wameukosa ubingwa kwa msimu huu na hii ni mara ya nne wanaukosa. Ukijaribu kuangalia kwa jinsi wanavyoamka ama wanavyonyanyuka kwa hivi sasa, wakati wanamaliza huu msimu, tutarajie msimu unaokuja pengine Simba anaweza akawa na nafasi pia ya kuonyesha ubabe wake na kulichukua taji mbele ya Yanga bora.
Unajua, kuna mambo mawili makubwa hapa ambayo lazima hata waandishi wa habari wanapaswa pia kujifunza kidogo. Unapozungumza kwamba Yanga inanyanyuka ni baada ya juzi kuishinda Simba goli 1-0, lakini matokeo yao sio consistent, na hili nalo ni changamoto kubwa sana. Kwa upande wa Simba ukiangalia ni kwamba wachezaji hawa wamecheza takriban misimu miwili pamoja, na ndio unakuta kuna ile teamwork, lakini huwezi, kwa mfano Yanga wanachofanya, ningependa Yanga ifanye nayo vizuri sana, lakini huwezi kila msimu unasajili wachezaji zaidi ya 10 kuwaleta pamoja mpaka wanakuja kuzoeana, ligi inakaribia kufika mwishoni. Na kuna kitu tunajidanganya sana kwamba pengine Simba kuifunga Yanga au Yanga kuifunga Simba ndio mafanikio. Hili ni jambo la kizamani sana, na naliona bado hata waandishi wa habari wengi wanaanza kuegemea katika mkumbo huu, badala ya kuzungumza maendeleo ya klabu wanazungumza maendeleo ya klabu katika mchezo mmoja, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi sana. Timu inapimwa mwisho wa msimu imechukua makombe gani, sio mwisho wa msimu ulimfunga nani. That's a very wrong idea. Kwa hiyo mi nadhani kwamba hata waandishi wa habari wajaribu kusaidia. Kingine ambacho nakiona ni kwamba kinachangia sana pia kushusha kiwango cha mpira ni kwamba tuna waandishi wa habari, baadhi ya magazeti, hata magazeti, sisemi redio, magazeti yamekuwa yakiegemea kusifu baadhi ya wachezaji na wakasusa hata kufanya vizuri. Leo hutoshangaa unakuta mtu anakuambia Simba ya sajili jembe, Yanga yaleta majembe, au Yanga yaleta mtambo wa magoli, au Simba yaleta mtambo wa magoli. Lakini mtu huyu akiingia uwanjani, labda nitoe mfano mmoja. Kwa mfano mchezaji kama Kapombe alipokuja Young Africans, magazeti mengi sana yaliandika kwamba Yanga imeleta mtambo wa magoli, kila dakika 10 anacheka na nyavu, lakini ukiangalia toka ligi imeanza amefunga magoli mangapi?
Naam.
Kwa hiyo na vyombo vya habari viwe chachu ya kuwasaidia wachezaji wetu, kwa sababu mtu anapojiona anaandikwa kila siku ni sifa ni sifa, wakati hana hilo, nalo ni kosa. Kwa hiyo mi nadhani kwamba na nyinyi watu wa redio play your role kusema ukweli ili tuweze kuboresha vilabu vyetu.
Naam. Naam, asante sana mheshimiwa kwa kuungana nasi moja.